Leo mke wangu kapambana. Yaani kuni zote hizi kashusha leo. Kweli nimeoa jembe. Hili ni jembe langu. Selina. Selina, mke wangu, unafanya nini humo ndani? Hem, toka bana. Yaani mimi nakuita muda wote. Yaani umeleta kuni lakini kuni umeziacha zimesambaa.
Kwa hiyo ni kuni nilete na kuzipanga nizipange. Wewe umeenda kuzurura.
Nilikuwa nimeenda kazini. Nini?
Ih, kwa hiyo mtu akitoka kazini anaomba nini? Si umesema toka kazini?
Unajua yani mke wangu,
Sitaki, yani sitaki chochote.
Nisikilize mke wangu. Cha kwanza nachotaka ni ile, alafu ndio nikupe story ya huko nilikotoka.
Eti cha kwanza nataka ni ile. Umeacha hela gani ya matumizi mpaka unataka ule?
Kuhusu swala la matumizi hilo ni juu yetu sisi. Wewe ni kama mke, inatakiwa mke anasimama katika sehemu.
Kweli hapa penyewe nimejichanganya. Yaani mimi ndo niende nikatafute. Wewe umeenda kuzurura eti umeenda kazini na unarudi bila hela, na kuomba hela eti unaniambia kwamba mimi mwanamke nipambane. Kwa hiyo nitoke humu ndani niende nikajiuze au nitoke humu ndani nikafanye kazi gani?
Mimi sijamaanisha hivyo. Cha kwanza ninachotakiwa unihudumie kwanza mimi tumbo langu, alafu hayo masuala mengine tutazungumza mke wangu.
Eti tutazungumza mke wangu, kirahisi tu hivyo. Sasa nikuhudumie nini wakati hujaacha hela ya matumizi?
Kwa hiyo unataka kuniambia humo ndani hakuna chakula?
Hamna. Hakipo, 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 hakipo.
Hapana. Mimi najua mke wangu unanidanganya. Wewe fanya unipe chochote kilichobaki humo ndani tule. Hapo sasa ndio mwanzo.
Muone anapokwenda kula.
Yaani hapo mimi nitampenda. Ngoja.
Hebu nenda zako huko, utampenda nani? Sijui nimpekee na atajijua mwenyewe nimpekee maji kwa kazi gani aliyofanya.
Fanya haraka.
Hicho.
Yaani mke wangu. Kwa hiyo mimi ni kama mbwa, si ndio?
Chakula ndio hicho. Kama utapenda ule au ukipenda uache utajua mwenyewe, naenda zangu ndani. Si ulikuwa unataka chakula? Hicho kula.
Huyu mwanamke huyu kuna kitu anakitafuta. Sasa hakuna maji ya kunawa, nile viazi vikavu. Haya maisha kwa sasa kwa upande wangu yamekuwa kitu kizito. Nitajua cha kufanya. Yaani kwa hiyo mimi unaniletea viazi bila maji ya kunywa? Hivi wewe mwanamke ni mwanamke gani? Yaani mimi ni bado nakukulea hapa ndani. Unajifanya wewe kutafuta. Hata mimi natafuta sasa. Yaani mimi wewe unataka kunipanda kichwani, si ndio? Yaani unanipanda kichwani.
Mimi huwezi ukanipanda kichwani. Yaani mimi unaniletea chakula bila maji. Kwa hiyo mimi ni sawa na mbwa. Eh? Alafu bado unaniambia unavyotaka, si ndio? Yaani wewe mpaka lini? Mpaka lini wewe? Yaani nakwambia hivi, mimi nakuua leo. Nakuua mimi, nakuua. Yaani wewe unakufa hapa. Wewe yaani hey, wewe hey, yaani wewe
Kama nilivyo mimi naenda kwa jirani kukusema, maka unazidi kunitesa, niache.
nenda ukaseme. Yaani nakwambia hivi tena wewe. Yaani hivi mimi, na kama umeshindwa kuishi na mimi niambie. Wanawake wapo wengi huko, na oa naleta na uende.
Naondoka, muone kwanza.
Naleta mwanamke mimi ananipanda kichwani. Ah! Na hii baskeli hapa ni ya nani? Oh, ataniambia ni ya nani. Naleta baskeli nyumbani kwangu. Mimi nyumba yangu sitaki mtu aje hapa. Naleta leta mabaskeli. Wanaleta leta baskeli nyumbani kwangu. Alafu huyu mwanamke anataka kunipanda kichwani. Na hii baskeli mwenye nao atanitambua mimi ni nani. Hivi huyu mwanamke ananichukuliaje mimi? Yaani ananiona mimi ni kapumbavu, ananitengea chakula, hakuna maji. Alafu anasema anaenda kwa jirani. Nitaonana na huyu jirani nizungumze naye. Sitaki mke wangu akanyage kwake. Tutaonana wabaya bwana. Nimemuoa mimi, hatujamuoa wewe. Tafikiri tumeoa wawili sasa. Mbavu. Yaani tena ngoja nimfuate huko huko.
Oa jirani. Jirani. Oa shem. Ah, uko wapi bana shemeji? Vipi, mbona umepoa?
Karibu shemu.
Asante. Vipi, mbona umepoa hivyo?
Karibu shemu, ukae.
Asante. Vipi shemeji yangu, kwema?
Hata sio kwema shemu. Karibu tu kwanza ukae hapo.
Asante. Sasa shemu, hapa nikikaa si nitadumbukia kweli hapa?
Yaani afadhali hata angekuwepo huyo mdogo wako ndio ungemuuliza hilo swali.
Ah, lakini nishakwambia hayo mambo, hebu jaribu kuniachia mimi, nishirikishe basi. Eh? Nishakwambia haya mambo ya hapa nyumbani hapa ni mambo magumu. Sidhani leo kama una amani, maana naona umepoa poa sana. Eh?
Shemeji, utakaa utaendelea kuniuliza maswali yako yasiyoeleweka.
Au basi vipi, umepika leo?
Sijapika.
Eh. Haya. Shemeji, hapo sasa hapa. Sio naogopa mwisho nitakivunja bure. Vipi? Usalama upo?
Upo. Ila naona kama kabisa hii ndoa inataka kunishinda. Yaani sijui niiache tu, bora niondoke hata nirudi kwetu. Ah, hapana. Yaani mwanaume haachi hata hela, anainuka anaenda zake kazini. Akirudi nampa chakula bado anakula. Na bado anakunipiga anipige. Ah, shemeji mimi hapana. Yaani bora tu nirudi niende kwetu ili ijulikane kwamba nimeenda nyumbani.
Kwamba nimeshindwa ndoa.
Sasa shemeji, wewe inakuwaje unaanza kupigwa kama mtoto? Eh? Na hayo mambo ya kwenda nyumbani, unaendaje nyumbani wewe mtoto wa kike? Huku ulikuja kufanya ndoa. Eh? Haya masuala mengine ya kuanza si kulalamika au shemeji anakupiga simu, mume wako anakupiga, hayo mengine ni ya kuvumilia. Si unajua kwenye ndoa huwa kuna kuvumilia.
Ah, wewe. Amna, siwezi kuvumilia kipigo. Mimi nimevumilia maisha yake magumu mwaka mzima sasa. Naenda kuchimba viazi, mimi mwenyewe mambo haya ya kuchimba chimba maviazi siyajui. Kanipeleka shambani kwanza, amenidanganya kanileta hapo kwake maisha mazuri sijui nini. Angalia saizi anachonifanyia.
Okay, sawa shemeji, sawa sawa sawa.
Naenda shamba kulima sijui nini. Ah, yani wewe unajua utamtetea tu huyo ndugu yako, sitaki kusikia.
Ona, fanya hivi, sogea hapa kidogo nikwambie.
Mm.
Sikiliza sasa, sogea. Unajua sisi ndio tunakufanya uishi humu,
Haya, umelizika. Haya, niambie na huyo ndugu.
unasikia? Hayo masuala mengine bana, haya hebu jaribu kuwa unayafikiria. Unaona kabisa mjengo wangu upo hapa, unapata shida, unakuja nyumbani kwangu hapo, si unajua naishi peke yangu, alafu inaonekana hujala kabisa leo, na isitoshe ili tumbo lako hili naona kabisa halijala hili, eh? Utaniongopea?
Ah, nimekula, nimekula.
Utaniongopea? Umekula saa ngapi wakati unasema viazi wao hutumii? Shakwambia njoo kwangu pika chips. Fulu kujimwaya tu hapo nyumbani kwangu, eh? Majiko ya gesi, najua napafahamu, eh? Kwanza ukishaingia mle getini, atakuona saa ngapi huyo mmeo?
Mbona wewe unanitafutia kipigo kingine?
Ah ah.
Unanitafutia kipigo kingine, si ndio hivyo?
Hapana. Sikia sasa nikwambie, unasikia? Kwa wakati mwingine huyo akikuzingua, namba yangu si unayo? Sasa unashindwa nini hata kunibipu tu? Mimi ukibipu tu napiga. Eh? Unajua ninyi ni majirani zangu, lazima niwahudumie kama kawaida.
Sawa, lakini hapana.
Eh, eh.
Huyu mwanaume alipokuwa mkali, siwezi. Naweza nikaja hapo nyumbani kwako siku moja akanikuta nikapigwa bure nikadhalilishwa mbele za watu.
Hata kuona vipi getini? Hebu njoo nikunong'oneze kidogo.
Na hamna, sitaki.
Sogea.
Ah.
Sasa inaonekana unataka kuwa mkaidi mpaka kwa mashemeji, sio?
Akitokea nanili hapo kakaako akani
Atatokeaje? Kwani ametoka hapa anaenda wapi?
kwanza wewe yani hamna.
Okay, sikia. Najua leo kwa sababu hujala, subiri nikuonyeshe kitu hapa. Leo nataka ule wali. Pike chakula kizuri. Ikiwezekana ikifika hiyo jioni nitakuja nikionje. Yeah.
Labda usimkute huyo ndugu yako asiyekuwa na akili.
Hata kama nikimkuta yule si jirani yangu bwana. Sasa fanya hivi. Usisite basi.
Hapana.
Nataka leo upike chakula kizuri. Alafu akija huyo mwanaume wako kukuulizia, sijui umetoa wapi hiki, mwambie wanaume wenzio wanatafuta kwa jasho, lakini wewe naona unatafuta kwenye kivuli. Sasa nimevuna kutoka kwa wengine. Alafu sikia atakachokwambia. Akikujibu tu neno lolote, niambie, alafu nikute nyumbani kwangu. Sikia. Wakati mwingine maisha huwa yanahamishwa. Hujang'ang'anizwa kukaa hapa. Hujawekewa zindiko hapa. Hapo nyumbani kwangu niko wazi muda wote. Na mimi unajua maisha yangu nilionayo, nahitaji mwenza wa kuwa naye pale. Lakini sasa wewe unasema ndoa yako uje uiache, unaiachaje?
Ndio siwezi.
Na kama ukiiacha, njoo hapa nyumbani kwangu mimi nikuhifadhi humo ndani.
Oh, hapana. Huyo mwanaume wewe unadhani unamjua ndugu yako jinsi alivyo.
Sasa nikimjua maskini jeuri yule atanifanya nini mimi?
Hapana.
Basi sikia. Leo nataka uje nyumbani kwangu jioni.
Nije kufanya.
Yaani hata sura yangu tu haionyeshi. Jamani, mpaka nitumie hisia gani za kukueleza wewe?
Basi utanipatia hiyo hela yako au utaendelea kunishikilia mkono na kuongea maneno yako?
Hii ni zawadi kutoka kwangu. Next, naomba uje pale nyumbani. Usiache. Atakapokuja tu huyu bwana, mwambie tunaenda sokoni, unapita pale mara moja, unakuja unanisalimia, tunaongea mawili matatu, mambo yanaisha. Sawa, wewe ni mwanamke mtu mzima, jiongeze.
Shemeji naye simuelewi. Ila nashukuru Mungu amepata 5,000. Na hata hicho chakula chenyewe sinunui. Yaani ninunue ili mwanaume lije lile. Siwezi. Yaani 5,000 natunza, nitakuja kufanyia kitu kingine. Asante Mungu. Eti ninunue chakula. Sinunui, litakuja kulala njaa na ujinga wake kwanza. Lakini alichoniambia shemeji na chenyewe kinaingia akilini. Sasa subiri, akifika tu mwanaume Akiingia ndani natoka, nitamwambia naenda sokoni. Nikienda sokoni napita kwa shemeji, tunazungumza kwetu, tukimaliza narudi zangu nyumbani, asinitie kiburi kwanza. Bahati zenyewe hazijagi mara mbili. Mtu mwenyewe ana mjengo, tajiria zangu bata. Msubiri kwanza. Wewe kujizungusha zungusha hapa na kujipitisha pitisha mbele yangu maana yako nini?
Hivi wewe mwanamke wewe, lini utaacha hii tabia yako hapa? Ulikuwa wapi? Umeondoka hapa, umeondoka sehemu nisikokujua mimi. Nimetoka hapa nimeenda kwa huyo jirani nikamuonyeshe ufukunyuku. Bahati mbaya sijakukuta, hata yeye sijamkuta. Sasa nataka uniambie ulikuwa wapi?
Ulivyonipiga utegemea nibaki hapo ndio ya kunipiga. Kwani mimi mjinga?
Mdomo huo utachezea bakola. Yaani tena usije ukanifanya nikakutandika bakola. Nimekwambia hivi, nataka uniambie ulikuwa wapi. Yaani ulikoenda, ulipotoka hapa ni wapi?
Unataka nikwambie nilienda? Unataka kusikia?
Nataka kujua ulikuwa umeenda wapi?
Una kifua basi.
Kifua? Kwa hiyo hiki ni cha mtoto. Kwa yani 5,000. Yaani mke wangu. Mke wangu.
Subiri. Kinachokuchekelesha na kunisogelea ni nini?
Yaani mimi najua mke wangu, wewe ukipata nimepata.
Au sio?
Yaani wewe mimi ndo maana nimeoa mwanamke ambaye ni jasiri. Mwanamke unajua kutafuta. Yaani hapa mimi nikwambie kitu. Hiyo si 5,000. Hivi ni ya kweli? Hebu leta tuone.
We, hebu subiri.
Haona, subiri.
Ishi.
Kweli? Ah, yupo.
Mlete yangu.
Subiri. Sasa hii 5,000 mke wangu.
We.
Subiri kwanza. Unajua mimi na wewe mke wangu sisi tumetoka wapi? Kukaa na mafimbo vibaya. Yaani tunakaa fimbo. Yaani sisi watu tunapendana.
Ah, ko.
Yaani kwanza nikwambie, unaona mke wangu. Yaani sisi tunatakiwa tutengeneze maisha. Unaona maisha? Nani amekwambia ukae kwenye kiti changu? Yaani hiki kiti mimi nimenunua kwa gharama.
We.
Wewe mwanamke wewe unataka unichezee, si ndio?
Leta hela yangu kabla hujakasirika.
Ah, subiri sasa, subiri kwambie kitu.
Leta hela yangu nakwambia.
Bora subiri kwanza.
Yaani mtu mzima, subiri. Hiyo hela unajua nimetoa wapi?
Subiri nitajua tu mke wangu. Hiki kiti nimekinunua kwa gharama mke wangu.
Ah, leta hela yangu.
Usio unakikalia. Ah.
Chagua kwenye kiti au hela.
Sawa, mimi hapo nitachagua hela. Kwa sababu cha kwanza, alafu nikwambie ulikotoa hii hela na kesho katoe pale pale. Kwa sababu hapo mimi najua mke wangu wewe ni jasiri.
Ah, jamani. We mwanaume. Kumbe una tabia mbaya hivyo? Wewe unajua mimi nimetoa wapi?
Kwani umetoa wapi? Umetoa wapi mke wangu?
Kanipa mwanaume mwenzio.
Yaani wewe Unapewa hela na mwanaume mwenzangu wewe. Yaani hivi wewe mwanamke wewe unataka unipande kichwani?
Hebu kwanza nisimame. Baba, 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 hiyo fimbo yako hiyo.
Yaani sasa kabla sija kufanya kitu kibaya.
Rudisha hela yangu.
Kabla sija kufanya kitu kibaya, niambie ni nani alikupatia hela. Nikamalizane naye kwanza. Nimekuoa mimi, hajakuoa yeye. Kabla sijabadili sura, niambie amekupatia hela nani?
Kanipa jirani yako.
Jirani.
Jirani yako yule pale chini kanipa, kaja nyumbani kanipa.
Ah, kumbe jirani. Kama ni jirani sawa, hakuna shida.
Ah, hem subiri, subiri, hamna kukaa. Leta hela yangu. Nimekwambia keti au hela.
Ah, sasa mke wangu, hapa mimi nataka tufanye leo kitu.
Haya, niambie mume wangu.
Tufanye kitu hiki kizuri kwa vile tumepata hela.
Ndio.
Sisi ni matajiri.
Matajiri.
Yaani hii nyumba tunaibadilisha.
Wow. Haya, leta sasa nishikilie mume wangu. Mimi ndo nikushikilie.
Si ni 5,000.
5.
5,000 kuna 1,000, 3,000 mpaka 5,000. Sasa hii nitaenda kuletea matumizi, nikuletee vitu hapa ndani, nikuhudumie. Yaani mke wangu, hey,
Wewe kabisa, wewe. Wewe uniletee mimi matumizi wewe.
mimi nimeshabadilika. Yaani sasa hivi, yaani subiri, subiri. Subiri kwanza nichukue nani yangu ndani.
Wewe uchukue nini?
Subiri nichukue kitu changu humu. Nikuambie kitu. Yaani mke wangu mimi sitakubali. We subiri.
Haya.
Lazima vitu vizuri vije.
Haya, nenda babangu. Kweli hela jamani, huyu mwanaume si upoje, si mjinga tu. Ila ngoja ajichekeleshe, hela yangu atanipa tu. Uwai basi upo ndani.
Ah.
Ila afadhali hata asitoke. Wewe atakuwa na shughuli zake. Hapa niende zangu kwa jirani, kimbia haraka haraka nirudi. Nikisema nikae nimsubiri atoke ndani na hiyo hela nishampagawisha, niende zangu tu hapo kwa jirani nikakae kwanza. Ngoja niende kwa jirani chap chap, alafu nirudi.
Yaani mke wangu we wife, mke. Huyu mama si alikuwa hapa au ameenda kutafuta zingine? Kama akafata zingine hapo shwari. Lakini kwanza imo kweli. Hapa itabidi niangalie hata ni boost kichwa, nikanywe pombe kidogo. Hapa ukiwa na mwanamke kama hivi ndo una enjoy ba. Tulia hapa hela, tulia tulia. Hapa itabidi niondoke chap chap, asije akanikuta. Ikawa sina kizambuzambu kuhusu hela. Hamna fimbo leo, nina hela. Naonekana maskini.
Sister,
Nakusikiliza.
vipi, mbona unapita tu hata kusalimiana hamna, wakati hapa ni njiani na unaona hapa maskani kwangu?
Nina haraka, kuna sehemu nawahi mara moja, ndio maana nikawa napita tu. Unaweza ukasema shida yako nikiwa hapa.
Sio haraka kiasi hicho. Hebu nakuomba basi uje mara moja.
Unaweza ukasema shida yako.
Ndiyo naweza nikasema shida, lakini niko chini ya miguu yako. Unajua wewe ni mwanamke mzuri sana, siwezi nikazungumza nawe ukiwa mbali kiasi hicho, sawa? Karibia basi kidogo.
Lala kanifanya kitu gani? Mbona imekuwa mara wala kukumenipata mwewe, wallahi nyinyi ni mtihani. Hata makosa yafanye yeye, mimi ndo naomba samahani. Ona anacheka Mazuri anajua kabisa amemteka kwake, sina shughuli eti kumwacha nanzaja sa kusepa natoa wapi jeuri, na kwenye koma kaeka nukta kanitia na kufuli. Oh, baby mimi hapa tabani,